Mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote unanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wa wapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi ya hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Nao hao nao waliongezea waandamizi na kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya rohoni mwao roho wa utakatifu. Wasimamie kazi ya daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altarani pako Na wenye dhambi wapatanishwe nao, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, twakusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo taifa lote, mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa sio mashemasi tena, ni mapadri.